Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Mambo vipi?
Shwari blaza, vipi?
Safi, kwa majina ni nani?
Kwa majina anaitwa Said Mohamed au mzee wa Simba hapa laki tatu.
Mzee wa Simba bwana, habari zinafurahisha sana. Jana tumeona mmemtambulisha Essomba Onana. Huu usajili umeupokeaje wewe mzee wa Simba kutokea hapa Mbagala?
Bwana, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo hilo. Mwaka huu Mheshimiwa Dewji Mo, bosi wa Simba, amesema mwaka huu ameamua kumwaga pesa na usajili wa kwanza tumeona kweli Onana amekuja, lakini kuna chuma kingine kinachuka siku ya leo. Hatuelewi hicho chuma kinatoka nchi gani. Na wananchi ndugu zetu majirani wakae, mwaka huu ndo mwaka wao wa kuumia, unafika ndo mwaka huu.
Mwaka wa kuumia kivipi wakati nao wana vyuma vyao ila hawajaanza kuvitambulisha tu. Wameanza kwa wachezaji wa ndani, tumeona chuma kile Kibabage kimetua pale.
Bwana wewe angalia, sisi tunaacha kina Mkude, wao ndo wanaokota. Wao wanachukua kina Kibabage ndo mwaka jana, sisi tunachukua kina Kiombo wanatucheka, kina Kapama ndo mwaka huu ndo mwaka wao. Wakati watu wanasajili wao wanachukua kina Mkude. Ujue ndo tayari Mayele mpaka leo nakwambia anataka milioni 60, wanatoa 34 Yanga na Mayele hataki hiyo hela.
Kwa Mayele out tunachoona.
Mpaka leo. Hawezi kusaini kwa hela hiyo ndogo sana. Na kocha wao huyo kazi nasikia ashaelekea timu ya taifa. Huyo kazi ashaelekea timu ya taifa na watu wengi wataondoka pale. Yaani hiyo ndo tayari inaanza majanga yanaanza hayo. Haya yanaanza majanga.
Kwa mwaka huu ni mbaya bwana kwa watani wako.
Bwana, wao wanasema sisi tumefika finali hatutasajili. Uangalie watu wamechukua kombe, mbona wanasajili? Wewe umefika finali, umefika finali gani? Kwa mtu anayeelewa aweza akasema eti nimefika finali sitasajili. Umefika finali gani? Klabu bingwa mtu amechukua kombe na anasajili. Wewe umefika finali umechukua nini? Bilioni 2 hizo ushinda kusajili. Huyu hao ndugu zetu hao ni washamba malimbukeni na mpira. Wewe unasema sijasajili kwa wachezaji gani? Haya, kocha mkuu hayupo, kocha msaidizi hayupo, benchi la ufundi limefumuliwa, unaingiza maagizo mapya unasema sisajili kwa kikosi hiki. Basi tunaona wasisajili hizi sisi tupate unafuu kwetu, tunashukuru. Bora wasisajili kabisa ili sisi tupate mteremko.
Lakini magazeti unaona yanatuambia kazi imeanza, Yanga ya nasa kiberenge, kuna kiberenge kinatua tena, imetumia masaa 5 kuipiga bao Simba na wamempa miaka 2 bwana.
Kibelenge hicho unaona hii itakuwa baskeli sio kibelenge. Kwa sababu kama kibelenge sisi ndio tumewahi. Ngoma anaingia pale airport, wana Simba akasema tulia wewe, kaa huku. Huko unakoelekea shambani huko kuna mavuno tu, hamna hela, hamna zaidi. Mwenye hela siku zote anakaa tauni. Mkulima anakaa shamba. Ndio maana Yanga wako shamba, kwamba wewe huko unakokwenda shamba kunguni, mbu kibao na midai saa 12 utang'ata na mbu. Toka huko shamba, hebu ingia tauni Mbagala kwanza. Uangalie maisha watu wanavyoishi.
Wao wamesema Ngoma yule ana majeraha mara kwa mara, injury, kwa hiyo wameamua kupotezeana naye, wewe ndio umeenda kuokota wewe.
Siku zote maneno ya mkosaji ndio yalivyo. Sisi mwaka juzi au mwaka jana tulimkosa huyu jamaa tunamuita Aziz Ki, tukasema hivyo hivyo, hatukumtaka, lakini tulikwama kutokana na ndugu zetu wametutangulia. Yanga Ngoma alikuwa anamtaka na Ngoma kule alikuwa anatoka kule na kuja huku wanawasiliana na Yanga. Lakini kwa sababu Simba wamemwaya airport, Yanga waongea maneno hayo. Lakini Ngoma ni namba 6, ni mzuri kuliko hata huyo waliokuwa naye Bangala. Kwa hiyo maneno ya mkosaji hayo.
Wanasubiri tu mfumue jiwe lenu, wao washushe chuma kingine.
Sasa leo kuna
Jinadi siku hizi mchana saa 7 kweupe mnafumua. Kifumua tu nao wanashusha usiku saa 6.
bwana, sisi hatuwatangaze wachezaji usiku kama tunatangaza uchawi bwana. Mchezaji yoyote lazima atangazwe mchana kweupe. Utatangaza vipi mchezaji usiku kama unatangaza uchawi au unakula dako bwana? Kwa nini? Mchezaji mtangaze watu wamuone, kwenye magazeti watu waone. Wewe unatangaza saa 6 watu washalala, unatangaza uchawi, unatangaza nini? Unamwogopa nani? Mchezaji wa kwako umenunua, umeleta hapo, unaogopa nini? Tangaza mchana watu wamuone bwana.
Okay.
Tatizo nini? Wajiamini. Mtu mwenye hela bwana fanya kitu kila mtu akione. Wewe unaleta magari usiku, wewe jambazi. Lete mchana kila mtu aone bwana kweli kweli huyu jamaa ana hela huyo. Anaagiza vitu kweupe watu wanaona.
Lakini wewe umeonaje usajili wa Nickson Kibabage ule pale kwenda Young Africans?
Hawa wachezaji wa ndani hao wa kawaida tu, hao kina Mkude kama unavyoona kina Kiombo, sawa. Kwa hiyo siku zote sisi tunapata nguvu wachezaji wa nje. Wachezaji wa ndani sasa hivi hawawezi kutusaidia kama wanavyotusaidia wachezaji wa nje. Wachezaji wa nje wanatusaidia kweli, wanapambana.
Hebu angalia Yanga bila Wakongo wangefika kule walikofika.
Lakini wewe Simba una watu kama kina Kapombe pale hatari.
Kapombe bwana huwezi ukamzungumzia Kapombe, Shabalala, wale watu watafia pale pale Simba.
Lakini sio ndani wale.
Kama Mkude amecheza miaka 13, Kapombe na Shabalala watacheza zaidi ya miaka 20 pale. Hawatoki. Yaani wale wa ndani bado tunasema wachezaji wa ndani wapo wanajituma, unaweza kusema kwa hiyo huyu anajituma, lakini sasa hivi vijana hawa wanapenda sana starehe.
Yanga anachukua damu chipukizi. So unaona Kibabage anavyowasha anaenda kumpa pale changamoto Lomalisa Mutambala.
Ataweza kwanza Lomalisa yeye nasikia hati hati tia maji mguu ndani mguu nje, anaweza kaelekea Azamu. Kwa sababu mpaka pale naona sasa hivi pale watu wengi watakimbizana, mimi nakwambia. Hizi timu zetu hizi timu za siasa tunazijua. Mmoja akicheka mwingine ananuna. Huyu akinuna huyu anacheka, kile mwaka huu tunacheka sisi. Wao watanuna. Ndio mwaka huu umefika. Ndio ilivyo hizi timu hizi. Miaka miwili wao wamecheka, sisi tumenuna. Lakini sasa wao watanuna miaka 4.
Okay.
Sisi tunaanza kufurahi.
Bwana Dili amepewa Sunderland la jezi. Young Africans jana ameshusha chuma, ameshazindua jezi zake na amezindua ikulu ya Malawi. Mtani wako tayari kashazindua jezi.
Sisi bwana, sisi kwanza sisi hatutaki mambo ya mwaliko. Mwaliko wasi wanajiita mwananchi. Sisi hatutaki mwaliko sababu sisi tunajiamini. Sababu Simba bosi wetu sisi tunamuita Mo Mohamed. Yanga mpaka sasa hivi bosi hatumuelewi. Kila mtu anatia mkono. Yaani kama hii tuseme ni kopo la sadaka. Kopo la sadaka kila mtu anatia 2000, 3000, 4000, 5000. Sasa na timu ya wananchi. Sasa timu ya wananchi mpaka sasa hivi bosi hatumuelewi ni nani. Lakini Simba sisi tunamjua bosi ni Mo tu peke yake. Lakini Simba tuna wasiwasi kuhusu Mohamed Dewji Mo. Ndio maana tunamwambia pale Mo akae hata miaka 200 asajili watu. Kama mwaka anatuletea watu, mwakani anaweza akatuletea hata Messi pale Simba. Tukacheza.
Sasa wanaozusha tetesi za Mo sijui oh Mo sijui hayupo Simba sijui nini, unaambiaje?
Sasa huyo Onana huyo anamsajili nani kama yupo hivi? Huyo Onana uvunje mkataba kule bilioni 300 400. Na Mo mwenyewe ndo alienda akasema mimi namtaka mlete huku. Kameruni wapo watatu wanakuja Simba na Mo ndo ametia mkono wake. Hayo maneno ya kushindwa bila Mo si hatuwezi kwenda bana. Mo lazima akae pale. Hawezi kutoka Mo kwa sababu gani? Mo anaipenda Simba na mshabiki wa Simba na mwanachama wa Simba na bosi wa Simba. Yule Mo atakaa pale mpaka atakaposhindwa sema jamani nampisha mwenzangu. Mo sisi tunamwamini bwana, yuko vizuri.
Jezi lakini umezionaje za wananchi au bado hujapata nafasi ya kuziona?
Sijaziona jezi zao, sijazielewa ziko vipi. Wamezindua, sikia tu wamezindua, lakini sielewi rangi gani, manyoka manyoka au nyasi nyasi.
Kuna rangi kama kawaida kijani, njano na kuna ile nyeusi kama blue blue fulani watu wanaisifia sana ya msimu huu.
Au majezi yao nasikia mtu akivaa kaniki mtu aliyofiwa na mumeo. Sasa wenzetu wanapenda sana kuvaa makaniki. Au wamefiwa? Sisi tuwauliza hao inawezekana wanakumbuka enzi ya Mwalimu Nyerere kwa sababu mpaka sasa hivi nasikia wenzetu wanavaa kaniki. Sisi tunaitwa waganga sawa, sisi waganga ndio tunawasaidia watu. Wewe mchawi unamsaidia nani? Mchawi kazi yako kumwangamiza mtu. Kwa wao kama wanaleta nyeusi, walete nyeusi wazidi vizuri kufiwa mwaka huu.
Wana mechi leo na Nyasa Big Bullets.
Waache wacheze na hiyo mechi naona wanafungwa. Baadaye ukija mimi nitakupa jibu. Wanafungwa hiyo mechi. Wanafungwa goli 2-1.
Sasa.
Mimi nakwambia serious. Kwa hiyo mechi hiyo ngumu.
Sasa.
Hiyo mechi ngumu pamoja mechi ya kirafiki lakini wanafungwa. Huyu kocha yule umleta, kocha nasikia gharama sana. Analipwa hela nyingi sana. Mwisho wa siku watakimbizana. Kama unavyoona Ronaldo alipotua kule Saudi Arabia, nasikia Ronaldo anachukua fuku la hela. Siku ikifika mwisho wa mwezi anakodi gari, hela zake zinajaa kwenye gari. Sasa huyu kocha wao kama analeta mbwembwe sema kocha wetu tumemsajili kwa kumkomoa Simba, hawamkomoi Simba, wanamkomoa, wanajikomoa wenyewe. Sawa? Sisi ndio Simba. Tunajiamini. Tunapofanya mambo yetu tunafanya kila kitu. Ukiangalia kihistoria, ukiangalia kwa makombe, Simba na makombe mengi Afrika Mashariki na Kati kuliko Yanga. Yanga anaongoza kombe la hii hapa NBC mara 29. Muulize makombe mengine, ana makombe magani? Hakuna makombe mengine. Lakini Simba kila kombe, kila takataka ya kombe lipo. Kombe la bajaji, kombe la gari, kombe la pikipiki, kombe la nini, kila kombe lipo. Kwa hiyo si ndugu zetu wasidanganyike. Finali Simba shacheza finali mara mbili, lakini wao wamecheza finali mara moja, mpaka kunguni anajua amecheza finali. Finali gani umecheza wewe? Sisi tumeanza kuzindua wa shamba la bibi. Wewe umezindua wewe uwanja wa taifa. Kila mtu anakuwa na story, lakini sisi ndio wa kwanza kuleta storia. Sawa, lakini hao wenzetu wanakuwa na ulimbukeni wa mpira. Ukiangalia hapo wao ndio wa kwanza kuzaliwa nchi hii. Lakini mkubwa siku zote anasema mkubwa anapozaliwa akili yake naona kidogo inachanganyikiwa. Bwana, nakwambia wiki hii mpaka tarehe 15 vyuma vinashuka tu. Leo kuna kingine, kesho kuna kingine, kesho kuna kingine. Leo unaweza tukamtambulisha golikipa au beki kati ya watu wangu.
Cha kimataifa.
Sisi tunaenda Brazil, sisi hatuendi nchi moja Kongo bwana, sisi hatuna timu ya taifa.
Sisi tunaenda nchi kila nchi, Afrika Mashariki sisi tunazunguka zote. Malawi, Msumbiji, Uganda, wapi? Sisi hatuchukui Kongo tu kama timu ya taifa, wewe wapi? Huyu kila mchezaji Kongo, kila mchezaji Kongo, kwani Kongo hapa ndio nyumbani kwake? Hebu zinguka uangalie nchi. Nenda nchi za nchi. Tunaenda mpaka Brazil uone maajabu.
Ndio.
Tunaenda Ulaya sasa hivi. Sisi mchezaji Kongo. Mchezaji Kongo we vipi? Nenda mbali ukachukua wachezaji ubadilike ndugu yangu. Sio kila mchezaji Kongo, wengine wanakuwa wakimbizi hapo Kongo wanakuja huku, wanakimbia vita. Kwa hiyo wabadilike.
Nikushukuru sana bwana mzee wa Simba.
Nashukuru baba kwa hilo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?